Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko, ndani ya Mombasa County hii bado uhuni unaendelea, na mbunge wa Mvita alituambia wazi kwamba yeye ni muhuni, lakini uhuni ule tukaona huyu ashakuwa mheshimiwa, basi atajiheshimu, lakini heshima ya kujiwekea na wananchi hana, mheshimiwa huyu hana, kwa sababu jana katika kufungua mwadhini sehemu ya Kiziwi alileta purukushani sana na vijana, mpaka swala watu wakamaliza kuswali, watu wanapigana na mbunge na wafuasi wake. Yaani walikuwa kwa yule mbunge na wafuasi wake ni kama ambaye yule mbunge alikuwa na sehemu yake ya tocha, alipiga mfuasi mmoja mpaka akamtoa nini? Akamtoa kucha. Mbunge huyo akamtoa kucha. Sasa kumtoa kucha ni tocha, hii ni tocha. Lakini twashukuru sana kwamba huyu mbunge na hawa vijana, kuna vijana Rama, Agogo na wengineo, kwamba waliwafahamu wale vijana mpaka simu ya mwenzi wao wala wanapigana ikavunjwa na wafuasi wa nini wa huyu mbunge Boy Scout. Kwa hiyo ni masikitiko kama mbunge wewe wafanya uhuni sehemu ya watu wako, baada ya watu wako waendeleze maendeleo, wewe wenda pigana na hao wakazi wako. Sasa we ni mbunge ama we ni muhuni, tuweke wapi? Kwa sababu mimi nimetamaushwa. Tumeenda hospitali, kijana mmoja ameng'olewa meno na hao wahuni wa Boy Scout. Mmoja ndio mmemwona ameng'olewa kucha kama tocha. Tunakwambia bwana Kithure Kindiki. Sasa hawa wabunge wako above the law. Maka tumeona hata ma women rep wanapeleka wafuasi wao ma police station. Sasa Mombasa imekuwa waheshimiwa wanagombana na wafuasi wao ama na wananchi wao, hawana uelewano. Sasa kama mbunge, kama Boy Scout, watu umewavunjia simu, umewavunja meno, umewatoa kucha kama tuko Nyayo House. Shame on you. Kwa hiyo ndugu yangu Machele, hii ni aibu, ndo kawaambia nyinyi watu wa mbunge mmejiletea tabu. Huyu si mbunge, ni kama yeye mwenyewe kwambia ni muhuni, si mbunge. Tumetoka hospitali, twashukuru alhamdulillah, P3 tumepata OB, kila kitu tumepata. Kwa hivyo sisi tunaomba hawa majina kina Rama, kina Gogo, kina nani, Mimi nakwambia County Commissioner Mombasa County, tunahitaji hawa vijana wakamatwe, hata mbunge mwenyewe pia akamatwe, kwa sababu huu ni uhuni anaoufanya kwa wananchi wa Kiziwi. Huu ni uhuni boss. Nasikia uchungu sana toka jana nashinda hospitali mpaka leo na natoka naona vijana wameumizwa sana na mbunge na wafuasi. Tena bodyguard wa mbunge yuwatoa paka bunduki. Bodyguard wa mbunge yuwatoa paka bunduki. Tuko na evidence. Jamani, huu uhuni huu Mombasa tunaona uliisha wakati wa ugatuzi, mpaka sasa mbunge uendeleza uhuni. Vijana kugandamizwa, wapi uhuru wa wananchi? Ndugu zangu, hii ni aibu kwa mbunge huyu kwamba haya mambo anayofanya hayaingia akilini. Bwana Kithure Kindiki, tunahitaji mbunge wa Mvita akamatwe, kwa sababu haiwezekani vijana waumizwe, mbunge kwani yuko above the law. County Commissioner, Regional Commissioner wa Mombasa County, tunahitaji hawa watu wakamatwe pamoja na mbunge wa Mvita. Hii haiwezekani, mbunge wa Mvita kwani yuko above the law? Haiwezekani. Vijana waumizwe, ng'olewe mpaka meno, hakuna kesi. Hii haiwezekani. Bwana Kithure Kindiki, tuliwaambia kwamba Mombasa bado intimidation iko wabunge na wananchi, kwa sababu kama uko kwa wanachama wa UDA na hawa ni ODM, basi utafanya intimidation. Kwa hiyo kwa nini hatuna raha? Na mimi ni raia wa Kenya, mwananchi wa Mombasa County, vipi nitishiwe na mbunge huyu? Vipi anikosheze haki zangu za kimsingi? Kwa hiyo tunakwambia Bwana Kithure Kindiki, Regional Commissioner, Regional Commander, tunahitaji hawa vijana wakamatwe pamoja na mbunge wa Mvita akamatwe. Boy Scout, tunaomba Kithure Kindiki utoe oda, mbunge wa Mvita akamatwe, Tujue hii kesi itaenda vipi, kwa sababu haiwezekani, kwa sababu polisi wenyewe pia hatuelewi polisi na mbunge kuna kitu gani. Toka jana mpaka leo hawa vijana hawajakamatwa. Boy Scout, tunahitaji Bwana Kithure Kindiki na Regional Commander Mombasa County, mbunge wa Mvita na hawa vijana kina Gogo wawe tuna imani hawa watakamatwa. Kithure Kindiki, tunaomba sisi wananchi wema, tunaomba usalama ndani ya Mombasa County, kwa sababu mbunge huyu hahitaji usalama. Haja yake yeye ni kupiga vijana ndani ya county government ya Mombasa. Hii tumekataa. Uhuni wauni kama mbunge kama huyu muhuni hatuna haja nao ndani ya Mombasa County. Tunahitaji hata mashirika, tuna kila kitu evidence mashirika. Tunahitaji mashirika supporting yenu. Shukran sana.